Nukta yangu ya pili katika mazungumzo yangu ya leo fupi sana. Siku chache zilizopita, hakuna wiki iliyopita, ni masiku machache sana, nikitoka Mbezi nikielekea Magomeni, majira ya saa 4 nilipata simu. Mtu ananipa habari. Mtu huyu ni mgonjwa, alikwenda hospitali Magomeni kwenda kuchukua dawa, lakini mtu huyu alikuwa na changamoto kadhaa zikimkabili katika mwili wake, katika safari ya maisha yake, kutokana na dawa alizokuwa anatumia. Alipomsikia TR Msigwa katika mitandao ya kijamii, akamfata TR Msigwa, akatumia dawa za TR Msigwa, ambayo dawa hii imesajiliwa kwa mujibu wa taratibu ya nchi yetu, ni dawa salama. Akapata mafanikio mazuri kuondokana na changamoto zilizomkabili. Sasa siku aliyokwenda katika kituo hicho cha afya, akakutana na mtoa huduma wa kituo hicho wakiwa wengi. Mtoa huduma yule akaanza kumzungumza TR Msigwa kwa lugha ya kumponda, kwa lugha anachofanya hakina maana yoyote, na kuwashangaa baadhi ya wanawake kuwa wanapenda kuamini vitu ambavyo havipo. Mama yule uvumilivu ukamshinda, akamwambia, unayomzungumza unamjua? Hapa ndipo palipoanza kutupiana maneno baina ya mama huyu na mtoa huduma. Akamwambia, unayoyasema si kweli. Mimi nimekwenda kwa TR Msigwa, nimetumia dawa yake, nilikuwa na tumbo limejaa, nilikuwa na changamoto. Akaanza kuzungumza changamoto zote alizokuwa nazo kwa kipindi chote anakula ARV, changamoto zile hazikuondoka na zilizidi. Lakini changamoto zimeondoka baada ya kwenda kutumia dawa ya Msigwa. Haya unaoyasema ya kuwaambia wagonjwa wenzetu kuwa TR Msigwa ni tapeli, TR Msigwa hajui anachofanya, TR Msigwa hivi, huo ni uongo. Wakaanza kutupiana maneno, mtoa dawa na mgonjwa ambaye hakukubaliana na maneno ya mtoa dawa. Ukawa maneno makali baina ya mteja na mtoa dawa hospitali. Vurugu ikawa kubwa, nikapigiwa simu. Swali la kwanza niliulizwa, TR Msigwa, una mtu unafanya naye kazi, huyu jamaa anakusema vibaya hapa, anadai wewe na yeye mnashirikiana, lakini akaona kazi yako sio nzuri, ndio maana yuko hapa hospitali. Mimi nikacheka sana, nikasema naomba unihadisie. Akanihadisia mwanzo mpaka mwisho, nikiwa naelekea Magomeni, nikiwa naendesha gari yangu. Nikamwambia sina daktari yoyote, hospitali yoyote ninayoshirikiana naye au anayefanya kazi na mimi, sina. Na kama anaweza kusema hivyo aje athibitishe. Wakabaki wenyewe wanarumbana. Nimeyasema haya kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni wasihi ndugu zangu mnaonifuatilia, mnaonipigania, ni kwa kile mnachokiona ninachokifanya. Lakini niwaambie kitu kimoja, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Wataalamu wako wengi kwenye mitandao, mliwaona wanapata kadhia hii? Hawapati kadhia hii kwa sababu wanachokifanya hakionekani. Watu wengi, waganga wengi, watabibu wengi, sijui tuwaite lugha gani. Sisi tumejaribu kufanya research ya kutosha. Wanaojitokeza au wanazungumza wote HIV kwenye mitandao, wana watu wangapi tunajua?
Waliowafollow, wanachokifanya ni mbingu na ardhi na TR Msigwa. Madaktari wengi baadhi yao, kwa sababu baadhi yao wanawaambia wazi kabisa, nendeni kwa TR Msigwa. Sasa hivi wanaonipigia debe kwa 70% ni madaktari wa hospitali za serikali. Wanaambia watu, hebu mfateni TR Msigwa, sisi hatuna namna tu hapa, lakini ukweli uko kwa Msigwa. Haya yanatoka kwa baadhi ya madaktari. Ni madaktari wachache au watoa dawa wachache wanaona wivu, wanazungumza ambayo ni vitu havipo, hata kuviwaza si viwazi wala sikuvifikiria. Kwa nimeyasema haya kuwasihi mnaonifata na mnaonipenda na mnaonifuatilia, msihamaki. Hawana njia, hawana njia. Njia ya kupita ni TR Msigwa. Na kwa dua zenu, kwa maombi yenu, napata dua tofauti tofauti. Kuna mtu anasema Msigwa Mungu akuhifadhi, Msigwa Mungu akubariki. Ni nyingi mno, na ndio maana kila kukicha jina la Msigwa linazidi kutambaa kwa kasi kubwa, na ndio maana situmii nguvu kubwa kutangaza, kwa sababu kizuri kinajiuza, na wanaotumia 4A9 wanapata mafanikio, wanaambiana. Leo hakuna mkoa wa Tanzania jina la TR Msigwa halizungumzwi, hakuna. Leo nchi za Afrika Mashariki, SADC kwa jumla, wanamfuatilia TR Msigwa, wanatumia product ya TR Msigwa. Kwa hiyo ninachokiona ni wivu tu na choyo ndicho kinawagharimu baadhi ya ndugu zetu waliokuwa katika bara la Afrika, waliokuwa katika sekta za kutoa ARV. Wanachotakiwa kujiuliza ni kitu kimoja tu: watumia dawa wangekuwa wanapata tija ya kutosha kwa kutumia ARV? ARV inatolewa bure, vipi amtafute Msigwa wakati kuna dawa ya bure? Wangejiuliza hapo. Lakini kwa sababu ya ubinafsi, choyo, ulimbukeni, wanaamua kuzungumza maneno ambayo hayapo na mimi hayanishughulishi chochote, kwa sababu siko hivyo na sifanyi hivyo, kwa sababu najua nilipotoka, najua nilipo, najua ninapoelekea. Siwezi kuchafua jina langu hata kwa bilioni 1, kwa sababu natengeneza jina litalokuwa na maana wakati wangu na wakati ujao, kwa kazi nzuri ninayofanya. Na nitoe wito kwa baadhi ya vijana, tunakwenda kwenye uchaguzi muda si mrefu, tusitumike vibaya. Tumia maarifa yako, tumia taaluma yako kulisaidia taifa lako, hata kwa kufanya kazi bora unalisaidia taifa. Usitumike kuliharibu taifa lako. Huu ndio wito wangu kwa vijana wenzangu waliokuwa ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Usiwe chambo kuliharibu taifa lako, uwe msaada kwa taifa lako. Mawazo yako, nguvu yako, kazi yako iwe bora. Watatokea watu kukupiga mawe, hayatokudhuru kwa sababu unafanya kitu bora na kitu kizuri. Kwa nimeyasema haya kwa malengo mawili. Moja ni kuwaondoa hofu wale wenye mapenzi na mimi, kuwa TR Msigwa anafanya anachojua na anajua anachofanya, anajua alipotoka, anajua alipo, anajua anapoelekea. Hafanyi vitu vya hovyo hovyo, kwa sababu natengeneza jina litoendelea kuwepo wakati nipo na wakati nitapokuwa sipo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni watu wanaotengeneza ARV au wanaotumia ARV. Msitafuti mchawi.
Jiulizeni mmekosea wapi.